Chief Justice Emeritus Maraga. Na vile tulikuja, mnafaa mjue kwamba
Ambaye anaitwa
wenu kiongozi wa Omogusi Omono Kengo Matiang'i ametuma salamu na amekaribisha hawa wageni wetu hapa. Ni wangapi wanasema William Ruto one term, William Ruto one term, William Ruto one term? Asante sana, nitapatia sasa kiongozi Sifuna.
Asante. Asante. Keroka oye! Nataka vizuri. Hapa vizuri. Pande hii mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Walituambia hatuwezi kuingia hapa Keroka. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Na nyinyi ni nani? Ati nyinyi? Nataka niseme mambo mawili peke yake kwa sababu muda umeenda. Kwanza kabisa, Baba Raila Amolo Odinga hakulea wa kama unafikiria kuzuia Sifuna kuingia Keroka, nikipumua ndani na nje tia ndio inatoka. Siku zenu zimeisha, kwa sababu tukifurusha William Ruto tunafurusha na vifaranga yake yote.
Pigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke.
Keroka oye! Sasa wacha niwaambie, huyo ndugu yangu anaitwa Clive Gisairo, tumetembea na yeye Kenya mzima, nasikia anawafanyia kazi mzuri. Kuna mambo ananiambia hapa, alisema nikikuja mimi mwenyewe ni confirm. Tumekuwa na Clive Gisairo Mombasa, tumekuwa na Clive kule Nakuru, tumekuwa na Clive kule Kajiado. Hakuna kura ya Kasongo huko kwote. Sasa nataka nisikie, nataka nijue hapa Keroka. Keroka mnasemaje? Hajasikia akiwa State House. Keroka mnasemaje? Kuna kura ya Kasongo hapa? Kuna kura ya Kasongo hapa? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kwa sababu tuko wengi. Vile sisi viongozi walinda mwananchi, kuna wengine wanafikiria ati sisi ndio tutaenda kugawanya kura ya upinzani. Nataka nitangaze leo nikiwa Keroka, hata ije mvua ama jua, sisi wanalinda mwananchi hatutagawanya kura ya wale ambao wanasema Ruto lazima kule one term. Tutatafuta ndugu yetu Matiang'i, tutafute ndugu yetu Kalonzo, tutafute wale wengine wote, tutoe kikosi, si ndio? Moja. Haya, mwisho, kwa sababu mimi ni Mluya, mnajua napenda kuku, si ndio? Kuna jamaa amenipea kuku hapa, nataka kujua bei ya kuku hapa Keroka ni pesa ngapi? 200? 1,000? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? 5. Wangapi wanasema 5 nione? Haya. Sasa kwa sababu mimi siku hizi Mungu pia amenibariki, nataka nipige huyu jamaa tao 10 kwa kuku. Sana.
Wacha tukimalizana naye nimkaribishe.
Sijasikia Keroka oye! Keroka oye! Nani anasema Gisairo lazima aingie kwa bunge tena? Nione kwa mikono. Asante sana Gisairo. Mimi leo hii nimeona fujo hapa Keumbu. Oye!
Wanasema ni affordable housing. Wewe uko na nyumba? Wewe uko na nyumba? Wewe uko na nyumba? Hiyo pesa takriban bilioni 100 zichukuliwe zipelekwe kwa masomo, tuwe na free day school education, si ndio? Hiyo pesa ipelekwe kwa manufacturing, watoto wapate kazi. Hiyo pesa ipelekwe kwa healthcare, tuwe tukienda kwa hospitali tunapata dawa. Harambee! Thank you. Basi tupatie Mheshimiwa Kimilu.
Mbuyamole. Maraga.
Abantu baito mbuya more, abantu baito mbuya egento kirane ekemo. Ruto gataete kobeka ense y'omorero. Inki togwakerwa amagena egari yane yabunirwa, inki twakerwa amagena. Wakianza kuleta, wanaleta goons. I want to tell the country, I want to tell Kenya this. Hebu sikizeni. I want to tell the Kenyan nation this. No, if on like this, if we go on like this, we are not going to have an election in 2027. And that is what Ruto wants. Ameleta goons, anaweka kila pahali. Kama wanataka mkutano wao, si wakuje waendelee na mkutano yao, na sisi tukiwa na yetu tuendelee na mkutano yetu. Tusikubali kuwawanywa na magoons. Tusikubali serikali ambao inaleta goons badala ya kutumia security. Hiyo ndio hiye wanaonekana tayari wanaogopa, wanaenda nyumbani. Mnasema Ruto wapi? Ruto wapi? Thank you very much. Msikubali hiyo. Asante.
Abo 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 abo. Abo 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 abo. Igo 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 igo.
Twancheranire tokore egasi amo ntarareta abana aba baminto Simba bwarati nyamoekerogo nande yango korusire ekerogo ekio nyorokira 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 tiga abana aba baminto bakwane tumanye ye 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 ya ye ye ye.
Harambee! Harambee! Mumanye nigo! Nigo! Bono birundu. Narokire gati engoko edaki eyemo omonto aiga akure egari Keumbu twabori korwa etaoni omwana twachorete 2017 tari okwatesekere omanye tokobwata otumie CDF office Keumbu omwamuraisi goods alafu omanye goita abana baito. Omwana sai etwakorete amabera kwaborire ekerwe matwa amange kwabwatanire n'abasigari rero egwaitire omomura oito omwana oito omonyaribari kwamobeka nse igo bono inkiakorire takunetiategete takunetiategete. Asante sana. Harambee! Munyaribari kwamobeka nse igo bono nkiakorire takunetiasegete takunetiasegete. Asante sana.
Arambe Arambe banto baito mbuya more.
Haya, asanti.
Eye nere timu ekoenda serikali nchengoroka
Kwa heshima.
MP yogosoa mbuya mono.
Lete, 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 lete. Ah, ngoja, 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 ngoja.
Harambee!
Ah, DJ, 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 kata mic.
Harambee! Harambee! Hapa ni kwa majina naitwa Komo Komo.
Haya.
Nikisema Komo Komo, Komo Komo Komo. Asante sana. Tware koru Bosongo batwate naende batagete kuita abana bagosembari baye abantu aba nabambia.
Haya, sasa ningependa kupatia mwenzangu Kibagendi. Kibagendi.
Haya, abantu baminto mbuya more mogogeti gaki. Harambee! Harambee! William Ruto, Simba Arati, mimi nina furaha sana kufika hapa Keroka siku ya leo. Hapa vile tuko hivi, tuko na vijana wengine ambao wanatafuta viti hapa Nyaribari Masaba. Iko kijana wetu anaitwa Hubert Manduku Momo Manyete nkoboli arekerokia Nyaribari Masaba, naende ntobwate kijana kende okoroku Jeremia Migosi okorigie ekerogo kia oboseneta Nyamira. Nche ntaete mbatebi iga abanto baminto tobwaterane buna omogusii, tobe egento ekemo, tobe magega ya omwana oito okoroku Fred Okengo Matiang'i, tokobwaterana nere ne kijana eke twachire nere rero oroche ntokoira Ruto nka. Mko tayari Ruto aende nyumbani? Kuna mtu mwingine anatuletea shida hapa Kisii, anapenda mambo ya fujo, anaitwa nani? Ekebea. Anaitwa nani? Momanyete Ekebea. Ekebea abantu bagokerorera siku ici nĩ ebimoni, tari chisimba, ori nekemoni, ori tari simba, ntoigwanaine. Na wewe William Ruto, sababu umeharibu uchumi, umeharibu elimu, umeharibu healthcare, sisi tunakuambia wewe ni PO Box wapi? PO Box wapi? Nyinyi ni watu wazuri, asanteni sana. Wacha nimkaribishe ndugu yangu Nolfason Obadia Barongo. Lakini kabla ya hiyo, wapi wale mafala wa Manchester United? Na wapi wale watu wa Arsenal?
Harambee! Haya, tunataka tuashirie William Ruto popote alipo. Tunataka tutingize kidole, akiona ajue mambo yake kwisha. Haya, tingiza, inua kidole juu, tingiza hiyo kidole kabisa. Hiyo ni ya kusema one term. Hiyo sio ile ya KANU, hiyo ni ya kusema William Ruto 2027 PO Box wapi? PO Box wapi? Wangapi mmepokea salamu ya Dr. Fred Okengo Matiang'i? Abantu baminto igonda abagosere ekerenta abakwanere kegusige kaigo tari bogaki. Amang'ana narorire Keumbu rero na amang'ana yogukumia. Magari zimepigwa mawe, vijana wameumia hapa, wengine wako na vidonda juu kwa kichwa sababu ya mawe ambayo ilikuwa imepangwa na Mheshimiwa Zaheer Jhanda. Zaheer Jhanda ashindwe asishindwe? Yeye pamoja na bosi yake William Ruto ni nini? Harambee! Nionyeshe tena hiyo kidole tafadhali. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Aya, harambee! Harambee! Mimi naitwa Joshua Kimilu, natoka Makueni huko Ukambani, na huko kwote tumesema ni one term. Wakati huyu mheshimiwa wenu Gisairo alikuja bungeni, tulipatana na tukakuwa marafiki, na yeye amefanya kazi mzuri huko. Kwa hivyo tumuongezee term ingine, akuwe na Tano tena. Harambee! Lakini kwa sababu Kasongo ameua vijana wetu, Kasongo ameharibu elimu, Kasongo hata uchumi ameharibu, nataka nimpatie red card. Asanteni sana.
Harambee! Watu wa Keroka hamjambo? Watu wa Keroka oe! Mimi naitwa Dr. Undo, natoka Busia. Mimi ni mbunge wa Funyula. Mmepokea salamu za Waluhya? Acha tuone hapa. Mimi tumekuja hapa siku ya leo. Sisi hatuna shida na Kasongo. Tuna shida na mpangilio yake ambayo imetuletea shida katika nchi yetu ya Kenya. Ndio maana tukikuja hapa sisi kama timu ya Linda Mwananchi tunaambia wakazi wa Kisii, wakazi wa Nyamira na wakazi wa Kenya yote, tukipata nafasi kuanzia mwaka ujao tutanyorosha nchi yetu ya Kenya. Kila Mkenya awe na haki ya kuishi na kuishi maisha ambayo inafaa apatikane. Sisi tunakuja na kijana yetu Sifuna na tunaomba Dr. Matiang'i, pahali ulipo, pokea salamu za Waluhya, tunakuombea mema. Harambee!
Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema.
Wananchi wa Nyamira, hamjambo? Hamjambo? Hapa ni one term. Harambee! Harambee! Sasa kuna majambazi wanataka kufanya hii region ya Nyamira na Kisii kukuwa headquarters ya goons. Hiyo maneno mtakubali? Itawezekana? Na sasa ndio tumalize hiyo upumbavu ya Ruto na majambazi wake, lazima tumpeleke nyumbani. Tuseme Ruto must go. Ruto must go. Tuseme washindwe, majambazi na goons washindwe. Na sasa tunaomba kiongozi wetu hapa Edwin Sifuna washikane na Dr. Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka na Riggy G na hao wengine watupatie mwelekeo, ndio tutume hao majambazi wanatusumbua nyumbani. Harambee! Harambee! Asanteni.
Asanti. Sasa ningependa kumkaribisha mjumbe wangu mahali naishi kule Mavoko na incoming governor Machakos County.
Aya, thank you. Abokusi abu amore. Hebu nisalimie vizuri. God is good and all the time. Mimi niko na furaha kuona ati kweli hii ni Keroka. Hii ni Keroka. Salala. Na huyu Kasongo atatoa kura wapi? Ati na nyinyi nyote mnasema nini? Ati mnasema nini? Ala. Bas, vile mumeambiwa, mimi naitwa Patrick Makau Kingola, Elias Mutemba, incoming governor Machakos. Na Wakamba wote wamenituma nikuje kuangalia hawa Keroka. Na kwanza nyinyi wa Kisii mko na tabia mbaya sana. Nyinyi mmeoa wasichana wetu wengi sana kutoka Ukambani. Na leo hii nimeambia Mheshimiwa Kimilu pia mimi nitatoka na kitu hapa. Walakini mimi nilipokuwa nakuja hapa, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akaniambia niwasalimie. Mmepokea salamu zake? Na ameniambia yeye na Sifuna na Maraga na Matiang'i watashikana. Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Ya mwisho, nyinyi watu wa Keroka ni watu wa maana sana. Mnaona hii jamaa? Hii jamaa Clive Gesairo Engoko, huyu mwanaume akisimama ongee mbunge, kila mbunge ananyamazanga kwa sababu anajua jamaa ako na kitu hapa, yaani anatoa sense, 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 sense. Kwa hivyo huyu jamaa mtamrudisha tena, mtamrudisha tena, lakini Kasongo basi, Harambee, Harambee. Thank you very much. God bless you.
Mwashako kutoka kule Pwani.
Keroka hoye! Harambee! Mimi natoka Wundanyi, ni mbunge wa huko Taita Taveta.
Kutoka Pwani. Watu wa Taita Taveta na Pwani nzima inasema one term. Hapa Kisii Keroka, nyinyi munasemaje? Nyinyi munasemaje? Hii serikali ya William Ruto inajua kufanya mambo machache vizuri. Jambo la kwanza ni ufisadi, wanafanya vizuri sana. Jambo la pili ni kuua vijana wetu. Jambo la tatu ni kutotii haki za binadamu. Lakini lengine ni kugandamiza vyombo vya habari. Nyinyi watu wa Keroka, waende wasiende? William Ruto aende asiende? Hebu nione tena one term, one term, one term. Asanteni.
Msemaji wetu kutoka Suba, Caroli Omondi.
Haya, haya, asanteni sana, asanteni sana. Nilikuwa nakuja hapo na furaha sana, lakini kufika Keumbu tukapigwa na mawe, na nitarudia hiyo kabla sijamaliza. Lakini ningependa kuwajulisha hivi kama wana Kenya, tangu watu wa Romania, Rome, unajua wale Romans kutoka Italy, Rome, waanze kujenga barabara hii inaitwa lami. Kuanzia siku hiyo mpaka leo, miaka karibu 1000. Leo serikali ya Ruto ndio tumeona kilomita 1 ya barabara ni 6 billion. Ruto peke yake ndiye anajenga barabara kilomita 1 6 billion. Na anajenga kitu inaitwa viaduct, ile daraja ya kupenda juu 50 meters 3.8 billion. Hii serikali ya Ruto ndio serikali tumeanza nchi mara ya kwanza. Kijana anaitwa na PS aingie kwa gari ya serikali inayolindwa na polisi, anapigwa bunduki ndani hapo na anakufa. Hatujaona serikali kama hiyo. Hiyo serikali ni serikali ya wanyama. Sasa nataka kusema hivi, nyinyi mlikuwa watu wa baba, nyinyi mlisimama na baba, tulitembea pamoja miaka hiyo yote. Wangapi bado wanataka tuendelee kutembea pamoja? Nione kwa mkono. Ndio sababu sisi tunataka kuleta Matiang'i, tulete Maraga, tulete Orengo, tulete Kalonzo, tulete Riggy G, tulete kila mtu, tuunge nchi hii yote, tuende mbele. Ya mwisho, leo hii huyu mbunge wa Nyaribari Chache anaitwa Zaheer Jhanda anapiga Justice Maraga na mawe. Anapiga mzee Justice Maraga na mawe. Anapiga mtoto wa Teresia, juzi tu Onyonka alizika mama yake. Zaheer Jhanda anampiga na mawe. Nataka mnihakikishia kwa heshima ya
Asante DJ Spider. Harambee! Harambee! Na ni one hadi kwa kitanda. Ruto akitaka shoti ya pili aende kwa Recho, si kwa Wakenya, si ndio? Nataka kusema nikiwa hapa Keroka, vijana tialala, vijana tidim, sisi ni nani? Sisi ni nani? Nataka kuambia mheshimiwa wangu hapa Engoko, si mnaona nimevaa t-shirt kama yake? Si mnajua venye anatetemesha Kenya na hii t-shirt? Anatupatia ujumbe kwa t-shirt zake. Mtampatia raundi ingine, mtampatia fresh tano ingine, mtampatia unajua tukisema tuta Ruto atadhani ni yake. So tunasema tano fresh, si ndio? Harambee! Asanteni sana.
No, use the mic.
Harambee!
Harambee!
Piga up, piga up, piga up, burukanga, up, burukanga, buruka, piga up, burukanga.
Harambee! Harambee! Mimi nataka kuambia Zaheer Jhanda, wewe ulikuja Kisii ukaomba kiti, tukakupatia kiti. Sasa umekojoa kwa kiti, umekunya kwa kiti.
Tutatoa wewe hapa Kisii. Tumtoe tusitoe? Tumtoe tusimtoe? Mimi ni Duke Ombagi, yule atatuma yule gavana mwizi nyumbani 2027 hapa Nyamira. Harambee!
Haya, Keroka oye! Jina langu ni Daktari Brian Lishenga, seneta mtarajiwa wa kaunti ya Kakamega. Mmepotea salamu za Kakamega? Kule Kakamega wananiambia SHA ni mzigo kwa mwananchi wa kawaida. Hapa Keroka mnasema SHA ni mzigo. Ni mzigo kwa sababu ya maneno matatu. Ya kwanza, ni mzigo kwa sababu wameondoa Linda Mama. Mpaka vijana siku hizi wameogopa hata kuoa kwa sababu ukienda hospitali kina mama wamefungiwa hospitali kwa sababu ya SHA, she, shi, sho, shu. Kwa hivyo sisi tunasema serikali ya Linda Mwananchi itarudisha matibabu ya bure kwa kila mtu. Wangapi wanasema Ruto one term?
Keroka oye! Keroka oye! Jeremiah Migosi, Senator Nyamira County.
Vijana tuimbe ile wimbo yetu ya Simba. Simba ningi. Simba ningi. Inuna ntabaya.
Keroka oye! Keroka oye! Vijana, yote yawezekana, yote yawezekana. Omoindi narai, omoindi narai otata gosari Gusii, omoindi narai otata gosari Gusii, inki tokomokorera? Omoindi inki tokomokorera? Tobwenerete 2027 tomoirereri Gusii ase amarieta nkoroku Daniel Onsare korwa Masimba ngotenene ekerogo kiobo MP Nyaribari Masaba. Asanti sana.
Aya! Oya! Risase mbono liambolekire Keroka. Keroka hoye! Inchene risase lya magenderero korunyali bari Masaba. Vijana hoye! Harambee! Harambee! Inche nkoroku Diana Nyaboko Ntiri risase lya magenderero korunyali bari Masaba. Oyo koboria obochumbe wanyali bari Masaba. Ng'aki togoteba? Yes, tokonya goteba ing'a chinga kimboni ga vijana tujiandikishe kura, etorelinde mwananchi, tujilinde kutokana na siasa potovu. Mbuya mono.
Keroka hoye! Keroka hoye! Mimi ndio Kariuki Johnson Ayuka Omari, the incoming MCA Rigoma Ward 2027 kwa mapenzi ya Mungu. Hoye! Ruto wapi? Ruto wapi? Asanteni sana.
Nyamira oye! Wamama mpo? Vijana oye! Kwa majina mi naitwa Nancy Nyaboke Onsongo Litororo. Nasimama kiti ya Women Rep Nyamira County. Na leo hii nimejiunga na Linda Mwananchi Brigade. Wimbo ni moja. Nikisema Ruto mnasema one term. Ruto! Ruto! Tumechoka na ufisadi, tumechoka na economy yetu imeharibika. We want transformational leadership. Na nikimalizia, asanteni sana, Mungu awabariki. Nyamira oye! Nancy Onsongo Litororo. Thank you.
Nyamira hoye! Kwa majina naitwa Frida Onduso Gose Kwamboka actress,
Keroka Bwairire. Kwa majina ni Odera Odhiambo Okoth. Mimi ni Nkami MCA Kinanie Madhatani Ward kutoka Mavoko constituency. Mmepokea salamu kutoka Machakos County. Sisi ndio and Ruto must. Asanteni.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Omoshokoro, mjumbe mtarajiwa kutoka Bobasi constituency. Ninaomba tarehe 10 2027 August Ruto aende nyumbani na ule mjumbe wangu huko nyumbani anaitwa Obiri. Asante sana.
Leo ni leo, msema kesho ni nani? Hapana, vijana wamezindua methali mpya. Leo ni leo, msema kesho ni Kasongo. Turudie tena. Leo ni leo, msema kesho ni nani? Mimi ndiyo Angel Mbuthia, nasimama Woman Rep kaunti ya Kiambu na nimetumwa salamu za Fred Matiang'i. Mmekubali? Asante.
Harambee! Mimi kwa majina ni Amos Oriku aka Keongo. Mimi ndio napeleka Steve Mogaka nyumbani, West Mugirango MP. Asante.
Keroka power! Keroka power! Mimi naitwa Bridget Kerubo, hapa ndio nyumbani. Wana Keroka, hebu nionyeshe kidole ya one time, ya one time, ya one time. Hebu nionyeshe salamu ya Fred Okengo Matiang'i. Mimi ni Mama Jubilee Kisii County. Hebu nionyeshe harambee.
Harambee! Mimi Dr. Ondari Enoch kutoka Kisii County, mwenye atatuma yule chokora mlituletea Kisii County back to Nairobi. Kio Keroka hapa ni Nyamira County, lakini sote ni watu wa mama mmoja, sisi ni Omogusii. Mnasemaje? Harambee! Asante.
Aya, Harambee! Nche Kiangoi momanyete Kiangoi bono ganarora na Gesairo engoko obeire bweka engaki entambe twamanye gocha no CJ Maraga ngeta Nyamira seito twachire na CJ Maraga tojoini Linda Mwananchi tokore egasi amo na ntwarigi Matiang'i mwarora torigi na Kalonzo torigi na abande bonsi baka mwa Munyoro totome Kalonzo nyumbani mwancheranire. Harambee!
Harambee! Harambee! Abantu ba Keroka korango iga. Oyo no omwana oino mbaba nachire n'abageni abange rituko ria rero korigia obwa MCA bwa Ichuni Ward nabasabire ase amaiga amanene mong'e ribaga nyare gotoma embande motebeka embande inka embande mbuya mono Nyasaye.
Igo, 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 igo. Igo, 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 igo. Inche ase amarieta nkoro kwa Engineer Kimori naende nkoboria obogabana iga ari Nakuru. Thank you.
Keroka harambee! Harambee! Nchasa Maria Tangoro Kumora John nkoborie Keroka kyobo Women Rep Bugari Nairobi. Edwin, naomba niongee kitu moja tu. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto na Governor Simba Arati kwamba utamu uko kwa round gani? Uko kwa round gani? Si ameshindwa na round ya kwanza, ya pili ataweza. Harambee!
Abanto baminto ba Keroka nabo kwandire mbuya more ase amarieta nkoroku Matiang'i Junior. Ase eng'encho esabato yasoire ntagete goteba ng'a mbuya mono. Asante sana Mheshimiwa Sifuna kwa kukuja. Mungu akubariki.
Aya, Keroka, Sabat imefika, si ndio? Tufunge hii mkutano.
Nataka kufikisha salamu za watu wawili peke yake. Mheshimiwa Babu Owino tumemtuma Nairobi aende kutoa vijana walishikwa na Kasongo ndani ya jela, na amesema niwasalimie. Wangapi wanakubali? Asante sana. Ya pili ni kijana wenu hapa mzee anaitwa Liraba. Mnajua Liraba? Mnajua Liraba? Liraba ndiye amewekea baba pesa kwa miaka 15 ndani ya chama cha ODM. Mnamjua? Jina yake ni nani? Timothy nani? Timothy nani? Sasa Bosire amesema nikifika hapa Nyamira niwasalimie, mumuangalie na macho mzuri. Kama ameweka pesa ya chama cha ODM hii miaka yote, hii pesa ya Nyamira itamshinda kweli? Hii pesa ya Nyamira itamshinda? Haya, sasa umwami, watu wa Keroka, nataka munionyeshe tu mtu mmoja ambaye ni mtu ya baba damu hapa Keroka. Nani? Nani? Na ujue, ngoja kwanza DJ. DJ, nataka kujua hapa Keroka wale watu walikuwa wanapenda baba, si ndio? Nitakuuliza swali moja kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na ukipata na kupiga 20,000. Nani? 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 Wewe. Haya, security, niletee huyu kijana na usituharibie wakati. Kama wewe si mtu wa baba Raila Amolo Odinga, usipotezee watu wa Keroka pesa, nirudi naye Nairobi, si ndio? Pandisha yeye hapa juu. Pandisha yeye hapa juu. Haya, huyu ni wa Keroka. Unamjua? Anaitwa nani?
Kevo.
Kevo, unapiga kura kituo gani?
Erongedio K Primary School.
Ehe, ulichagua nani 2022?
Raila Amolo Odinga.
MP?
Clive Ombane Gisairo.
Huyu hapa. Haya, kwa shilingi 20,000. Baba Raila Amolo Odinga ako alikuwa na bibi moja tu. Nipatie majina yake matatu.
Mama Ida Odinga.
Nimesema majina yake matatu.
Mama Ida Odinga.
Shuka bwana, unatumalizia wakati. Nani alikuwa hapa anajua baba Raila Amolo Odinga? Nani anajua baba? Kuna mama anajua baba hapa? Eh? Hakuna mrembo anajua baba? Ama nirudi na hii pesa Nairobi? Wewe huko unajua baba? Hajui. Wewe unajua? Panda juu. Pitisha huyo mrembo amevaa shati ya Jubilee. Mtu wa Jubilee anajua baba huyu? Kuja. Huyu hawezi panda, wacha tu wabaki hapo chini. Keroka oye! Keroka oye! Ai jameni, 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 jameni. Mama.